Tunakwenda kutazama matukio
Baina ya hizi timu mbili ambazo zinakwenda kukutana hapa leo hii katika mchezo wa ligi kuu ya NBC.
Coast na Yanga moja kwa moja. Twende kwenye tukio la kwanza.
Cross ndani kumtafuta Mabad, mpira ambao unagonga mwamba kwenye nafasi tena ile.
Wanakoswa Yanga kufungwa. Twende katika tukio la pili.
Imepita pasi nzuri sana kwa Semfuko, anawekwa chini, bado nafasi kwa Mabad. Mabad
Anadaka vizuri sana golikipa wa Yanga. Twende katika tukio la tatu.
changanisho kona ndani kule, mpira ambao unapita pale pale, anajichanganya wenyewe, inawekwa ndani, yes!
Anafunga goli la kwanza Jean Othos Baleke.
Anaanza kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu ya NBC.
Namna hiyo.
Zimemtosha dakika chache tu kuwaleta kati Mangushi.
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Mpira ambao kuondoshwa kwa wakati, mpira ambao ulijichongea wenyewe Mangushi, unakwenda kujaza kwenye net. Jean Othos Baleke
Namna hiyo ndani ya 18.
alipambana Aucho, haikutosha na akakamilisha kazi hiyo Baleke.
Twende kwenye tukio la nne.
Anapiga moja kwa moja Miraji Hassan.
Twende katika tukio la tano.
Pacome Zouzoua anapunguza wawili, Pacome Zouzoua, Pacome, Pacome, mpira ambao unaguswa na kutoka nje.
Namna ambavyo alivyowachambua wachezaji wa Coast.
Ni kama kazi rahisi hivi, wa kwanza, wa pili, kisha akamchukua na watatu kabla kuweka pasi ndani. Hata hivyo Mukrim ndiye ambaye aliingia na kwenda kutoa ule mpira nje.
Twende katika tukio la sita.
Tafuta pa kucheza, bado yuko nao Pacome Zouzoua, pitisha pasi nzuri kwa Prince Dube, amekataa chuma mgeni.
Yaani mwenye bahati ana bahati tu.
Dube akimtazama mlinda mlango, through ball nzuri sana ile ya Pacome Zouzoua, lakini akaifanya kazi yenye thamani kubwa sana kwenye lango la Coastal Union, chuma mgeni na kutoa mpira nje.
Namna hiyo. Twende katika tukio la saba.
Harub Ernest Malonga anaambiwa ni offside.
Namna hiyo.
Bao pekee lililofungwa dakika ya 25 la Othos Baleke ndilo ambalo limedumu mpaka mwisho wa mchezo.
Namna hiyo. Tazama Coast ambavyo alivyobutuliwa na Yanga.
Waaw, ma ngi jeexul jeexul.